Watu siku hizi hawapendi sana kukemea dhambi, wanapenda sana kupokea. Jua. Ukianza kukemea dhambi upate watu. Na mitume walijua lazima kuwe na motivation behind ya watu hata kutoa. Waliweka mafuta. Sema hawa watu wagumu sana kutoa. Wewe subiri. Subiri. Let us find the motivation behind. Wagumu hawatoi. Tabia binafsi hawatoi. Lete mafuta, lete mafuta, lete maji ya baraka, lete sijui chumvi, wana chumvi pia. Na kingine nini?
Mpaka keki siku hizi.
Kuna keki. Alafu kingine kuna sabuni. Sasa wanachokufanya kwamba wewe ili usione kama unatoa, lakini wanachofanya kwamba uwe na motivation ya kukimbia haraka kwenda kutoa ili utoe hela zako bila kuangalia kwamba ukila hii keki utakuwa na watoto, utakuwa na nini, utakuwa na nini. Ukinywa maji haya wachawi watakugusa. Maji haya 50,000 watu wanakimbilia. Wajinga ndio waluao.
Kabisa.
Kuna mmoja hapa alikuwa akasema naomba maji. Mna mafuta na maji hapa? Alikuja hapa nakumbuka mtu akasema na mafuta na maji.
Kweli.
Akasema mafuta ni Yesu. Maji ni nani? Ni Yesu. Chumvi ni Yesu. Kwa hiyo hapa kama ulikuja na mtazamo wa mafuta, hapa upati mafuta, unapata Yesu.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Kama ulikuwa na mtazamo wa chumvi, hapa upati, utapata Yesu. Na ukitembea na Yesu, kuna wakati chumvi utasahau nyumbani, lakini Yesu anatembea na wewe. Uwe kwenye pango, uwe juu ya maji, chini ya maji, yeye yuko pamoja na wewe. Kuna siku maji yatakoma, yataisha, lakini Yesu yupo. Tembea na Yesu. Nasema tembea na Yesu. Ukitembea na Yesu wakati wa maji wa kugarikishwa hautagarikishwa. Ukitembea na Yesu wakati wa moto wa kuteketea hautateketea, maana yeye ni moto ulao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anasema haki yenu isipozidi ya Mafarisayo tusahau mbinguni. Lazima tuwe na ziada ya haki kuliko wa mataifa. Yaani sio kibaka na wewe kibaka. Sasa inakuwa sasa imani mbinguni sasa kwa fujo kwa vurugu. Tutaibiana kule. Biliamu kama wewe kibaka ukaenda kwenye mji ule mtakatifu, manake itakuwa shida. Ule mji hakuna wakulia kwamba nimeibiwa jamani simu hapa. Hakuna. Kwani ni raha tu. Lakini sasa jamani, msifanye dunia kwamba mbingu mnataka tu iwe mwe na raha tu hapa. Hakuna raha hapa. Na Yesu ametangaza duniani mnayo nini?
Dhiki.
Jipeni nini?
Moyo.
Sasa hapa sio raha. Kuna watu wanataka kuigeuza dunia kama mbingu. Yaani hakuna machozi. Yaani watu wanalala tu. Tunakula vitimoto, tunakula nini? Kuna siku utapigwa, ukipigwa tenda wema.
Amen.
Ndio silaha kuu. Lazima kuwepo tofauti na mji ule tunaoandaliwa na dunia hii, lazima iwe tofauti. Hapo unapigwa lakini unatenda wema. Unaonewa, unatenda wema. Yaani yake kuna kuwa na tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kule mbinguni hakuna machozi, na ndio mji ambao tunautarajia. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe. Tendeni wema, na ukitaka utende wema, mwambie Mungu akupe upendo wake. Akupe upendo wake. Basi ukiwa na upendo wa Mungu utawapenda wabaya, kama anavyosema, naonyesha mvua wabaya na wema. Amen. Amen. Mwambie Mungu akumiminie upendo wake, na upendo una nguvu kuliko mauti. Yeye mtu tu wa kukwaza tu jamani, eti mwache Yesu kwa sababu amenikwaza, amemkwaza mimi, amenikwaza mume wangu, mke wangu. Hapana, nitasimama na Yesu kwa sababu upendo una nguvu kuliko mauti, sio kuliko tu makwazo vitu vidogo vidogo hivi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwambie Mungu akupe upendo wake, na ukiwa na